Assalamu alaikum warahmatullahi, karibu tena katika chaneli yangu ya Riyad Bai. Leo tafahamishana jinsi ya kufungua akaunti ya blogi na jinsi ya kuanzisha blogi yako na jinsi ya kuposti habari ama makala yoyote. Kwanza fungua browser yako, labda Chrome ama Mozilla. Mimi hupenda kutumia Chrome. Kwa hiyo nafungua Chrome, nimefungua mbili, acha nikate moja. Kisha naingia katika adresi ya Blogger, andika www.blogger.com. Hapo kasi inategemea na kasi ya intaneti yako, hivyo na yenyewe itakapofanya juhudi. Mtandao wangu sio mzuri sana, hivyo tuvute subira ili iweze kukubali. Mtandao wangu sio bomba sana. Nafungua, nimeshakubali. Tapata muonekano wa dashboard ya Blogger kama hivi. Huu ndio muonekano wa Blogger yenyewe ukiwa bado huja login. Hapa kuna place imeandikwa create your blog. Kama unayo akaunti tayari una sign in, unakuta dashboard yenyewe ya ndani ya Blogger, lakini kama hauna basi tunabonyeza hapa create your blog. Kwa sababu unaanza, basi tabonyeza hapa, bonyeza nawe katika kifaa chako kama unanifuatisha pamoja na kifaa, lakini kama hauna basi tazama kisha uje kufanya kwa wakati wako. Hapa ni place ya kuingia kama tayari unayo. Kama hauna unabonyeza hapa chagua zaidi, fungua account. Hii ni form ya Blogger yenyewe wamekupa uweze kujaza. Ukishajaza ndipo utaweza kuaccess kila kitu kilichopo ndani. Natumia Kiingereza sababu Kiingereza ndio kitasababisha tusisahau hapo mbele kuna step ambayo hutakiwi kuweka Kiswahili kwa manufaa yako katika upande wa AdSense. Kwa utajaza jina la kwanza hapa Riyad, utajaza la pili Bai, jina la pili ama la mwisho. Kisha utajaza email. Andika email ambayo haijawahi kutumika, mfano Riyad Bai mimi au Riyad Bai demo au Riyad, ni majina yako wewe. Sasa hapo utatumia, mimi nitatumia Riyad Bai 0190. Kisha nitaweka password. Password hakikisha zinakuwa herufi 8 zisizopungua 8, ambayo iko vizuri. Mimi naandika ya kwangu, iko vizuri pia. Unajaza mwaka wako wa kuzaliwa, unajaza mwezi wa kuzaliwa, siku na mwaka. Sio lazima uwe wa kweli, lakini ukiweka wa kweli unakuwa bora zaidi. Naweka jinsia yako mwanamume, unajaza namba ya simu 759 20 21 32. Hapa nimeandika nimekosea kidogo, nimerekebisha. Hapa katika email, kama una email ya awali unaweza ukaijaza, lakini kama hauna unaachana nayo. Mimi ninayo lakini sintajaza, naacha kama ilivyo. Na bonyeza next. Hizi ni sheria zao, unaweza ukasoma ama ukaenda kichwa kichwa, lakini ukizisoma ni bora zaidi. Mimi nazifahamu hivyo, nashusha mpaka chini kisha nabonyeza I agree. Hakikisha namba yako uliojaza inakuwa iko online, sababu kuna namba utatumiwa. Hapa ulipofika unachagua voice call ama text. Mimi nachagua text, hivyo nita continue. Nitabonyeza continue, nitasubiri kodi wanitumie, watanitumia muda sio mrefu. Hapa wamekwambia kama hujapata hiyo kodi, wakati mwingine inachukua mpaka dakika 15. Hivyo kama imechukua muda mrefu zaidi, basi bonyeza hapo try again.
Tunasubiri, naona hii inachelewa zaidi. Acha tuchague watupigie. Tunachagua tupigie, tutasubiri simu yao. Simu huwa inawahi haraka. Hii ishapigiwa, nasikiza.
Hello. Thank you for using Google Phone Verification.
Sawa,
Remember, you should not share this code with anyone else, and no one from Google will ever ask for this code. Your code is 587505.
hiyo ndio kodi yangu niliyotajiwa.
Salamu alaikum.
Salamu, karibu.
Safi, una samaki?
Maana kidogo kuna mambo yaliingiliana, lakini kodi ndio hiyo iliandikwa hapo. Hivyo baada ya kuconfirm wametuletea continue to Blogger. Tabonyeza continue to Blogger, ita search kidogo hapo, imeeleza kuelekeza upya, kisha tunathibitisha wasifu wa Blogger. Hapa hakikisha ufanye kosa katika eneo hili la kuthibitisha wasifu wako. Lazima uchague lugha ya Kiingereza ama lugha yoyote ambayo inaendana na AdSense, kwa sababu bila hivyo utakosa kuingiza pesa baadaye. Hivyo mimi nachagua Kiingereza cha Marekani, lakini unaweza kuchagua hata cha Uingereza. Na wengi wanakosea wanapochagua hapa katika Blogger profile, kwa sababu watembeleaji wenyewe ni wa kusuasua, hivyo na wewe ndo unaanza, ni bora ukachagua Google Plus profile. Hii itakusaidia wewe pia kupata watembeleaji zaidi pale tu utakapoposti. Google Plus itakusupport kwa sababu itakuelekeza ushare moja kwa moja katika akaunti yako ya Google Plus.
12 anafaa.
Hivyo itakuwezesha uta click hapo katika Google Plus. Hapo watakueleza majina yako, kama kuna kitu cha kuedit una edit, lakini kama hakuna create tu profile. Hapa kama una picha unaweka picha, lakini kama huna pia unaweza kuskip. Google hajakulazimisha kufanya hivyo. Ukisha skip pale na kuwa tayari umemaliza, hivyo una continue to Blogger. Itachakata kidogo kukuelekeza katika dashboard ya Blogger. Hii ndio dashboard ya Blogger, kwa sababu hauna blog yoyote, hivyo umeambiwa hapa create new blog, lakini kama utakuwa tayari unayo utakuta hapa data za blog yako na itakuwa blog zako zipo hapa, hata kama uwe na 100 zote zitakaa hapa pembeni. Hivyo kwa sababu hatuna blog yoyote hapo, tuna create new blog. Tunaandika kichwa cha blogi kama Riyadi The Don. Kisha hapa unaandika pia Riyadi The Don. Hakikisha hauruki kitu, sababu ukiruka itakataa. Kisha unabonyeza link hiyo iliyotokea hapo. Nimeambiwa blog yangu hii ama link hii inapatikana. Hii ni mionekano ya blog yenyewe, hivyo utachagua muonekano unaotaka. Mimi nitachagua huu. Kwa hiyo pia unaweza ukachagua unaotaka, kisha hapo baadaye tutakuja kubadilisha kutaka muonekano ambao kufanya muonekano ambao tunauhitaji sisi wenyewe kwa wakati huo. Hii ndio dashboard yako. Hapa ndio place ambapo kutakuwezesha wewe kupata pesa, lakini si baada ya kufungua tu, baada ya muda kidogo. Na pia hawakubali ila katika lugha ya Kiingereza. Hiyo tutakuja kuandika andika lugha za Kiingereza ili waje kutukubalia, na tutaonyeshana jinsi ya kufungua kuunganisha hiyo AdSense yenyewe. Ili kuiangalia blog yako utabonyeza hapa view blog. Itafungua new tab. Hii ndio blog yako. Ina maana ukitaka una share link hii ambayo imeonekana hapa. Okay, hii ndo link ya blog yako. Hivyo ukitaka kushare una share hii. Hii Ndio linki muhimu kwa kushare kwa watu wako ili waweze kuijua. Sasa hapa inabidi ufahamu jinsi ya kuposti. Unabonyeza hapa new post. Ukishabonyeza new post ita load. Ita load baada ya muda kidogo itatuletea uwanja wa meseji. Taandika hapa labda jinsi ya kurekebisha modem ya Airtel iwe kasi zaidi ya kawaida. Utabonyeza hapa katika chumba cha chini tu, kisha utaweka picha kama unataka kuweka picha. Utabonyeza hapo sehemu ya picha. Narudia tena, utabonyeza hapa ipo place ya picha, utabonyeza, itakuletea hapa choose image file, uta choose picha yako kama ushaiandaa, utaiweka hapo, uta upload. Ita upload baada ya muda kidogo itachukua. Step nimeieleza katika video hapa chini, katika video hapo chini. Kisha kidogo, kisha bonyeza HTML ili kuweka video. Utaingia YouTube kuchukua video yako, kutafuta hiyo video ambayo utahitaji kuiweka hapo. Utafungua YouTube. Kama nilivyowaambia, mtandao wangu sio mzuri sana, hivyo uko slow, sababu sijaseti modem yangu kama hiyo video nataka kuiweka hapo, lakini nitaiseti na nitapatia pia video na nyinyi muweze kuseti. Subiri kidogo hapa video zirodi. Hii hapa mfano, mathalan tunaitaka hii video hii, hivyo utaifungua hapa. Ukishaifungua video ya YouTube ambayo unahitaji kuiweka, uta right click, kisha uta copy embed code. Yaani utabonyeza hapa copy embed code mara moja tu, kisha utakuja katika uwanja wako wa message tena, hapa utaipaste katika kodi za mwisho.
Kisha utacompose. Video itatokea hapa. Hapa ndipo video itatokea. Kisha utaandika label, labda tutorial. Ama kama unataka unaandika kodi nyingi zaidi, unaweka mkato, kisha unaruka, kisha unaandika labda modem, na unaweza kuandika zaidi kwa kufuatisha mkato hivyo kama nilivyokuambia. Hii ndio video yenyewe inatokea hapo. Kama nilivyokuambia, mtandao sio mzuri sana, lakini baada ya kuandika hapa, hakikisha unadani ili zisiweze kupotea. Video tayari imetokea hapo.